Okay, by the way, baada ya jana kuwa na maneno mengi kuhusu Paula pamoja na RAYVANNY, kila mtu akimtupia maneno mwenzake kwamba wewe ulikuwa ni wa kwanza kunichiti, bwana wewe ilikuwa vipi, ilikuwa vipi. Sasa hatimaye Paula ameamua kufuta kile ambacho alikuwa amekiandika kuhusu RAYVANNY. Ukiangalia kwenye peji ya Paula, vile vyote ambavyo ameandika kuhusu RAYVANNY, Paula ameweza kuvifuta na havipo tena kwenye peji yake ya Instagram. Sasa Paula jana na RAYVANNY walitupiana maneno mengi sana. Paula akimshtumu kwamba RAYVANNY alikuwa na chiti, RAYVANNY hakuwa mwanaume ambaye mwenye kutulia, na RAYVANNY kuna kipindi alitembea mpaka na msichana wa dukani kwake. Sasa haijulikani ni duka lipi, lakini kwa mujibu wa Paula kwamba RAYVANNY kuna wakati alitembea mpaka na msichana dukani kwake. Maneno yalikuwa mengi sana. Kuna kauli ambayo RAYVANNY aliweza kuzungumza kwamba mwanamke mdogo, little girl, lakini big mouth, na mdomo mkubwa, yani kwamba anazungumza sana, yani vitu vingi. Lakini pia yeye Paula akamwambia Mr Big Pores, yani mtu mwenye pua, na hatuwezi kukufuta kwenye reality show yetu. Ina maana siku ya kesho ya Jumatano reality show ya Paula na mama yake huwa inaruka. Sasa inawezekana kuna kitu ambacho RAYVANNY alishawahi kukifanya. Sasa kwa mujibu huo kwamba wao wamesema kwamba hatukifuti na haache kupiga simu, kwamba design kama huwa anasumbua kutaka mambo yake yafutwe. Lakini watu hao wamegoma kwamba hawawezi kufuta. So Paula amefuta iko kitu, amefuta hizo chatting ambazo alikuwa ameziweka, ama tuseme vichambo ambavyo alikuwa amemchamba RAYVANNY siku ya jana, na viko plain. Sasa kwa mujibu wa Paula yeye mwenyewe kwamba hawafuti jambo lolote lile, kila kitu kitakuwa kiko wazi. Sasa tutegemee nini kwa Paula pamoja na RAYVANNY? Je, RAYVANNY kuna kitu gani ambacho ameweza kukifanya? Lakini pia Paula alisema kwamba amevumilia vitu vingi sana kumridhisha, na kuna wakati ilibidi avumilie kwamba alikuwa anajua RAYVANNY yuko na bibi mama wake ambaye ni Faima nini, so ilimradhimu yeye aweze kuvumilia tu kwa sababu tu alikuwa anampenda RAYVANNY, na alijitoa kwa muda na vitu vingi sana kwa RAYVANNY, lakini RAYVANNY kama hakujali hilo swala. So RAYVANNY maybe alichukulia poa, na kuna wakati alikuwa RAYVANNY anataka kuwa na wasichana wote wawili, yani alikuwa anataka kuwa na mama mtoto wake ambaye ni Faima, lakini pia alitaka kuwa na Paula. So iko kitu kilimfanya Paula ashindwe kuvumilia katika hayo mahusiano. So vitu vilikuwa vingi sana. So lakini RAYVANNY alisema mpaka hivi sasa haujui kwamba kitu gani ambacho mimi tumefanya tuachane. Umeelewa? So mambo yamekuwa mengi sana. So kwa mujibu wa Paula bwana, yeye aliamua kumove on katika hayo mahusiano. Lakini RAYVANNY alisema kwamba kuna wakati Paula alitembea na mtu ambaye anamheshimu sana, ambaye ni Diamond Platnumz maybe kimziki na vitu vingi sana. So Paula na RAYVANNY wameingia katika hiyo migogoro ya hivi karibuni. So Paula ameamua kufuta kila kitu na ameamua kuondoa hizo chatting kabisa na kuzifuta kabisa, kwa maana kwamba anataka peaceful, anataka amani, anataka mambo yawe vizuri kabisa. So niambie kuhusu kufuta kwa RAYVANNY, kufuta kwa Paula, amini hizo picha, amini hizo posti. Unaona ni kitu ambacho Paula ametumia cha busara na hekima kwa sababu hataki kuendeleza hizo conservation. Na vipi kuhusu show yao ya reality Behind of the Gram? Je, kitu gani ambacho kitaendelea? Na RAYVANNY ni kweli anapiga simu kutaka kuondolewa katika hiyo session kwa sababu anafahamu kitu gani ambacho kinaendelea, maybe kitamchafua, maybe kitamharibia hata barozi ambazo yeye anazo. So kuna kitu ambacho kimejificha behind ambao kila mtu afahamu kuhusu hawa wawili. Lakini Paula sio mtu ambaye anaongea sana, lakini this time ameamua kuongea kuhusu yeye na RAYVANNY. Hatujui kitu gani ambacho kimefanya hawa wawili maybe mambo yageuke na kuwa tofauti zaidi.